Ukifika sehemu ambao kuna ile shule kwenye junction pale, kuna ile shule ya serikali ile ya Msasani, afu unapiga kona ya kushoto hapo, ukipiga kona tu huwa kuna jamaa mmoja anapika vitafunwa pale asubuhi. I say, iwe jua iwe mvua, asubuhi whether upite saa 11 na robo au upite saa 11 na nusu au upite saa 12, yule jamaa vitafunwa vyake vinakuwa viko tayari vya moto moto mapema. Ana sijui maandazi, hata sio maandazi yale ni mahamri, kwa sababu yale ni yale ya Tanga, yale Tanga Mombasa yale. Ana sijui half keki, ana kachori, sambusa, mishkaki. Asubuhi saa 11 vinakuwa viko tayari vya moto moto. Yaani ina maana wewe wakati ambapo bado unajigeuza geuza hapo kitandani, jamaa tayari ameshaingiza hela yake mapema tu, na anakuwa anavitengeneza, yani ana mwendelezo wa kuvitengeneza. Kwa hiyo hata ukija ukipita baadaye saa 4, saa 5 unakuta bado vipo. Ina maana yani ana batches, anatengeneza kwa batches. Anajua kabisa kuwa mzigo huu hapa utaisha baada ya 1 hour, anaanza kutengeneza vingine kwa ajili ya the next hour. Na naona target market yake zaidi labda ni wale walimu katika ile shule ya msingi pale, alafu pamoja na hawa madereva au wenye magari ambao wanakuwa wanapita hiyo njia ya TANESCO kuja kutokea Msasani. Unaona kabisa watu wamepaki pembeni, wanachukua vitafunwa vyao fresh vya moto moto, wanaenda navyo kazini. I say that guy, I say hongera sana. Na hongera sana kwa consistency na hiyo freshness. Every day yupo, every day. Mimi nakwambia wakati unageuka geuka yeye tayari kishaingiza hela, alafu unakuja kulalamika. Mimi naitwa Barbara Hassan.